Email hii swala ina sehemu mbili, upande wa system administrator na upande wa user. System administrator mara nyingi yani ni muhimu sana kama kuna mail ambayo mail server, yani ile kama mna host mail hapa, yani katika organization, kuhakikisha kwamba wanachukua control measures mbalimbali katika kuepusha nini mail ambazo zinakuwa na malicious intent ziwe filtered kabla hazijamfikia mteja. Kwa hiyo kwa njia hiyo ina maana wanaweza kuepusha madhara. Unaona, kwa hiyo ndio ina maana ile faili mtu.
Kupata hizi message, ile hela tuma kwenye namba hii, na message nyingi tu za ulaghai. Labda pia nifafanue kwa kusema kwamba wizi ni huka, na wizi huu unaofanyika kwa njia ya mtandao ni wizi kama wizi mwingine. Tofauti yake tu ni platform ambayo inatumika, na ndio maana tunaweza tukaona leo tuna vituo vya polisi karibia maeneo yetu yote huko tunapotoka wilaya, sijui mpaka kata, mpaka huko chini kabisa kwenye jamii, lakini bado wizi unatokea. Kwa hiyo sasa, nini mamlaka ya mawasiliano inafanya ili kuweza kukabiliana na huu wizi? Sote hapa ni mashahidi, kwenye simu zetu kuna jumbe ambazo huwa tunapata za kutoa elimu ili mtu unapotumia vifaa kuwa makini, na kama tulivyoona kwenye huu mwongozo wa watumiaji, moja ya wajibu wa mtumiaji wa hizi bidhaa za mawasiliano ni kuwa makini. Kwa hiyo jumbe hizi tunatumiwa mara kwa mara, tuendelee kuwa makini, lakini sasa hivi wameenda mbele zaidi, wanatoa na namba ya simu kwamba endapo basi sawa, inatakiwa uwe makini, lakini ukipata huu ujumbe ufanyeje? Basi peleka kwenye namba fulani ya simu ili uweze kushughulikiwa. Kitu kingine ambacho mamlaka ya mawasiliano imefanya ni huu usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole, yani biometric sim registration. Na ilianza hivyo, sasa hivi nafikiri wote pia tuko aware, tumeenda mbele zaidi, tunataka kila mtu kwa laini moja uwe na kwa laini, kwa mtandao mmoja uwe na laini moja maximum 5, lakini hiyo kuendelea mpaka 5 lazima utume maombi na uruhusiwe ili uweze kutumia. Zote hizo ni moja ya jitihada ambazo mamlaka ya mawasiliano inafanya ili kuweza kupunguza ulaghai kwa njia ya simu, kwa sababu hao ambao wanaiba na wenyewe mara kwa mara walikuwa wanabadilika, walikuwa hata wanaenda wanatumia wale watu ambao ni innocent huko vijijini ambao hawaelewi mambo yanayoendelea, wanaongea nao ukipata 5,000 10,000 wanakubali kuwasajilia line. Kwa hiyo unajikuta kwamba ukiacha kwamba ikiwa tu free mtu aweze kusajili namba zozote zile, bado wana uwezo. Utakuta mtu hawa wezi, mtu ana line 600, ana line 300 za mtandao mmoja. Kwa hiyo yote hii ni katika njia mojawapo ya kupunguza huu ulaghai kwa njia ya mtandao au kwa njia ya simu. Na lastly, kama mamlaka ya mawasiliano ambacho tunafanya awareness. Ukiachia hii awareness ambayo inakuja kwenye simu, basi hata kama hujaiona simu, tunazunguka, tuna programs mbalimbali ikiwemo hii, kuna nyingine tunaita mnada kwa mnada, ambao tunaenda mpaka huko vijijini kuongea na wananchi na kuwaelimisha, na tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na polisi.
TCRA kama TCRA, kwanza tunayatembelea makampuni kila mara kuyakumbusha, kukaa nao, lakini pia zikitokea kesi tunazifuatilia. Labda tu niwaambie tuna kamati ya malalamiko Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ambayo inatambulika kisheria.
Kuna wakati tunapigiwa simu na watu lakini wanalenga hasa kujua transactions zako, lakini hiyo namba na ukimsikiliza anakuwa sio kama mtu wa kampuni hiyo, na anakuwa analenga zaidi kujua labda M-Pesa yako iliyopo, hela iliyopo, kwamba kuna hela iliyoingia na pengine kuna transaction ambayo mtu amefanya kwako, kwa hiyo hela unayo. Sasa mwisho wa siku wengine tunaishia pengine kuibiwa au tunaishia kuwaignore baada ya kuwasikiliza vizuri. Sasa nitaka kujua Hiyo mnaidhibiti vipi?
Ukirudi nyuma kwa wafanyakazi kwenye maofisi unakuta kuna sheria kwamba mawasiliano yote tutayafanya kwa emails. Kila mtu awe anafungua email zake anapata taarifa. Kwa hiyo kuignore kwamba sitafungua au nakwepa vipi, inakuwa ni kosa la mfanyakazi kwamba kwa nini akupata taarifa na wengine wote wamepata na kufanyaje. Hapa naona trick iliyopo ambayo inamweka njia panda mfanyakazi, aidha afungue wala asifungue. Akifungua ndo hiyo inakuja vile. Hilo moja. Lakini pili, inaonekana ni kazi ya ndani kwa sababu yule aliyeweza kuattach kwenye waraka ambao ni wa ndani, umeandikwa Kiswahili, waraka ni wa kwako, email ni ya kwenu ya ndani na nini, alafu pale pale naye akaweza kuna nini, which means kuna kazi nyingine ya hacking iliyofanyika kabla hata huo kutumia huyu wa email yake. Sasa kwa nyie wataalamu, solution ya hili jambo kwa mfanyakazi ambaye yeye sheria ndo zinamfanya afanye kazi na maelekezo, lakini at the same time ni katika maelekezo hayo ndo yeye anakuwa victim au akuwa affected, mwisho aka affect taasisi. Mnashauri nini? Na hilo ni moja, lakini pili, je, kuna devices ambazo mnashauri pia kwamba taasisi ziinstall